Tutashirikiana sisi wote. Haya maneno mnasikia, usisikie hii porojo ya watu wa serikali eti oh, watu wa upinzani watakuja ku. Hayo ni maombi yao ambayo mimi na hakika Mungu hata yajibu eti sisi tusambaratike. Hatuwezi. Tutaendelea kuzungumza pamoja, tunafanya kazi sisi wote pamoja, tunazungumza na wale ndugu zangu wengine, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mama Martha Karua, ndugu yangu Eugene Wamalwa, ndugu yangu George Natembeya na wale wengine wengi viongozi wa vyama ambao wako huko, akina Peter Munya wa PNU. Tutazungumza sisi wote pamoja, sababu Kenya ni moja na tunajua sisi, nyinyi wananchi mnataka tukae pamoja. Ama kuna mtu anataka tusambaratike hapa? Hapana, mnataka tukae pamoja na tutakaa pamoja. Na hayo maombi yao hayo ya kusema ili tusambaratike, that is their hope, lakini sisi tunasema washindwe. Tutakaa pamoja na tutaendelea kukaa pamoja kwa hiyo barabara. Mjadala tuko nao polepole, tutazungumza na wao viongozi wengine wako na uzoefu wa siasa hata kuliko mimi. Tunawasikiza na tunashauriana polepole. Mungu atatuwezesha tusiharibu nchi hii because this is our only home on earth. Na tutahakikisha kwamba safari hii tutaenda moja kwa moja mpaka mwisho, tusaidie nchi yetu, tubadilishe maisha ya watu wetu. Slogan yetu na mpango wetu mwaka huu wa 2026 ni kwamba sisi we want to restore Kenya to the path of progress. Hiyo ndio focus yetu. We want to restore Kenya to the path of progress. Restore Kenya, we return Linda Mama. We return free education the way it was, basic education. We return a secure country that is predictable. Si haya mambo unaona hapa eti watu wanapewa vitambulisho foreigners who are not Kenyans. Si mnajua hiyo maneno? Eti kwa sababu watu fulani wanataka kutafuta namba za kura, kwanza kudanganya watu eti unajua grupu fulani nayo imezaa zaidi, imefikia kama zile namba za mlima. Ushetani kama huo na ushenzi kama huo, Mungu hatakubali. Sisi tukae imara, tuchunge nchi yetu, na hakika Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutaenda na tutasimama imara kwa haya maneno.